Nadhani mmesikia jirani zetu wa Kenya. Haleluya. Wamefiwa eh?
Ndio.
Wamefiwa eh?
Ndio.
Mimi nimekuwa nafuatilia sana. Wanasema wamefiwa na nani?
Waziri wao mkuu.
Baba. Baba. Kwa kweli Wakenya wanahitaji maombi. Haleluya.
Amina.
Mpende jirani yako kama Wale ni jirani zetu.
nafsi yako. Amina.
Kwa lazima tuwaombee.
Amina.
Ili amani ya Kristo itawale, iendelee kutawala katika nchi yao.
itawale ndani
Si mnawajua Gen Z walivyo na matata kule?
Kabisa.
Kwa wanahitaji kuombewa.
Amina.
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 Basi leo tutakwenda kuangalia somo zuri, uwezo uliomo ndani ya damu ya Yesu. Wapendwa, somo la damu ya Yesu ni somo pana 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 sana. Unaweza ukalifundisha leo, kesho na kesho kutwa, lakini hautalimaliza. Kwa sababu damu ya Yesu imebeba, ndio iliyotubeba. Amina. Ndio iliyobeba uhai wetu, imebeba wokovu wetu.
Amina.
Umebeba kukombolewa kwetu.
Amina.
Damu ya Yesu kwa kweli ni kila kitu. Kwa lazima tuelewe uwezo au nguvu iliyomo ndani ya damu ya Yesu. Wapendwa, damu ya Yesu ilianza kutumika tangu Agano la Kale. Ukisoma katika ile Mwanzo 3:21, neno la Mungu akasema Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Amina.
Amina.
Unaona damu pale ilimwagika. Baada ya anguko, Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi? Anasema, oh, niko uchi. Nani amekwambia kwamba uko uchi? Umekula yale matunda ambayo nilikukataza usiale? Kwa wakajitengenezea mavazi ya nyasi, lakini yale mavazi ya nyasi yanakauka. Ikifika jioni yamenyauka, wanabaki utupu. Kwa hiyo kwa kuwasitiri miili yao akawatengenezea mavazi ya ngozi akawavika.
Amina.
Unajua kuna watu wengine wasema, Mungu Bwana huangalii mavazi. Mungu anaangalia tu moyo. Sio kweli.
Amen.
Mungu anaangalia moyo. Anaangalia na pia na muonekano wako, mavazi. Unapotembea lazima tunaliinua jina la Bwana.
Amina.
Tunamuinua Yesu.
Amina.
Tunaonekana kweli tumeokoka.
Amen.
Maana mavazi wapendwa yanamtambulisha mtu.
Haswa.
Mavazi yanamtambulisha Ukipita barabarani ukimwona mtu amevaa nguo nyeupe na kofia, unasema nani hapa?
mtu.
Traffic huyo, unapunguza mwendo. Amina.
Amina.
Ukienda hospitali ukiona dada kavaa gauni nyeupe na kepi yake hapo, unajua ni nani huyo?
Nesi.
Ukimwona amevaa koti na inaitwa stethoscope ameweka hapo, unajua ni nani huyo? Ukimwona mtu kavaa kimini kimebana
ya Kaisaria. Amen.
Kwa umeshajibu. Mtu amevaa kimini kabisa kimebana kabisa. Mimi kuna wakati fulani mimi nifanya kazi Red Cross. Sasa sisi tuko chini ya FRC. Sasa FRC makao yao yako Nairobi. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda training sana Nairobi. Na ukifika Nairobi wanakupa security alert. Usitembee peke yako, usitembee usiku, yani mambo mengi yanayo security. Sasa moja nikawa na kijana mmoja. Jioni jioni tumeenda huko. Yaani unajua miaka hiyo 2000 kulikuwa hakuna masupermarket.
Kabisa.
Lakini kule Kenya yani kulikuwa na masupermarket makubwa, Uchumi, sijui Nakumatt, sijui. Yani tukawa tunaenda tushanga shangaa. Yaani kila kitu tunakuta kule kwenye masupermarket. Sasa tukawa tunapita jioni jioni, akaniambia, "Hey, mama," kijana mmoja, Patrick. Mama, unaona wavulana hawa dada huko pembeni wanavaa nguo za kazi. Wanavaa nguo za Wanabadilisha zile nguo wanavaa sasa vi skin tight na vimini sasa.
kazi.
Waingie wapi?
Duka liko wazi.
Kazini. Amina.
Amen.
Kwa Mungu anashughulika sana na mavazi. Hakikisha unavaa vizuri, nadhifu, unapendeza. Unaenda sokoni, unaenda kwenye kanisani, ofisini, wapi, hakikisha unafanya nini?
Unavaa vizuri.
Kuna binti mmoja alipataga kazi ofisi moja, ilibidi aache. Maana kule ni mwendo wa vimini tu. Amina, ni mwendo wa
vimini.
Nguo kama hizi, bwana hapa hizi hazitakiwi. Ni nguo gani?
Vimini.
Vimini basi. Nakwambia vimefika huko vimebana, nakwambia ofisi hiyo. Sio kwamba sijui ni hiyo ni ofisi. Yaani mpaka unashangaa jamani, hiyo ofisi. Yaani hakuna hata watu wenye hekima humu ndani. Hakuna hata wazee ambao wanaweza hata basi wakashauri au jamani basi tubadilishe hata mavazi.
Wakashauri.
Ofisi mtu vaa unavyotaka, ndio inatakiwa. Wewe unaivaa nguo ndefu, vaa nguo ndefu.
Yes.
Unaivaa kimini, vaa kimini. Unayetaka kuvaa sijui jinsi, wewe vaa jinsi. Vaa unavyotaka. Lakini tunapo sisi watu ambao tumeokoka, mavazi yetu yanatutambulisha.
Amina.
Sisi ni kina nani? Maana Mungu alitengeneza mavazi ya ngozi akawavika. Kwa pale tunaona kwamba damu ilimwagika. Kwa matumizi ya damu yakaanzia pale.
Amen.
Kwa tangu Agano la Kale damu ya mnyama imekuwa ikitumika kwa matumizi mbalimbali. Lakini ilifika wakati Mungu akasema hapana.
Amina.
Hii mambo ya kuchinja chinja kila wakati hapana. Ndio ikafika mahali akamtoa Bwana wetu Yesu Kristo akafa msalabani. Kwa kuanzia hapo hatuchinji tena. Amina.
Amina.
Lakini nimemsikia tena mchungaji mmoja anasema kwamba watu wachinje. Watu wanachinja kama walivyokuwa wanachinja wakati gani? Wa Agano la Kale. Lakini ndugu yangu, wewe unapochinja unaiondoa damu ya Yesu mahali pale.
Amina.
Nguvu na uwezo wa damu ya Yesu inaondoka pale. Mnabaki na damu yetu, na damu yenu hiyo ya kuchinja ambayo kwa leo haitafanya kazi. Amina.
Amina.
Damu ya kuchinja haifanyi kazi. Ndio maana watu wanachinja na kuchinja na kuchinja.
Amina.
Lakini sisi Bwana wetu Yesu Kristo alichinjwa mara moja tu pale Kalvari. Kwa sasa hivi tunaitumia damu ya Yesu kwa imani na inafanya kazi za kutisha.
Amina. Amina.
Amina.
Amina. Amen.
Kwa hiyo shetani mpaka leo ameshindwa kabisa kutafuta mbadala wa damu ya Yesu. Na ndio maana anaendelea kuchinja na kuchinja. Hakuna mbadala wa damu ya Yesu. Amina.
Amen.
Ndio maana hata mgonjwa akiugua leo hospitalini lazima damu ya mtu mwingine ipatikane. Na sio damu tu, ya grupu lake. Akiwekewa damu ambayo sio ya grupu lake, mtu anaweza akafa. Ndio maana hospitalini wanatakiwa watu wawe makini, makini, makini sana ku identify damu za watu. Na maana ni muhimu tu kujua kabisa wewe group la damu yako ni lipi, ili siku inatokea emergency kama hiyo, basi unajua kabisa mimi ni O plus au mimi ni A negative au B negative. Kwa hiyo damu zetu sisi hazijafanana, lakini damu sana sana zinaendana na nani? Na baba. Ndio maana DNA inabidi uchukue damu yako na ya baba, ndio unapata DNA kama watu wako related au hawako related. Alafu Mungu wetu ni ajabu sana. Amina.
Amen.
Hizi fingerprints hizi hazifanani. Yaani dunia nzima tuko watu karibuni bilioni 7. Lakini fingerprints zetu hazifanani kabisa kabisa. Hapo ndio ujue Mungu alivyo na, yaani Mungu alivyo, yaani Mungu wetu achunguzike. Amina.
Amina.
Hata sura. Hebu angalia jirani yako. Mnafanana?
Wewe
Yaani Mungu hata siku moja haishiwi sura. Haleluya.
Amen.
Watu wanazaliwa kila siku, mataifa mbalimbali, lakini watu wanafanana. Hata Wachina wenyewe, sio Wachina wa Japani hawafanani, hawafanani kabisa.
Haswa kabisa.
Yaani ukikaa nao, ukikaa nao wiki au unawatofautisha kabisa, huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani.
Kabisa.
Hata wale mapacha ambao ni identical, yaani ukikaa nao wanatofautisha. Mimi na rafiki yangu mmoja ana pacha wake. Mwanzoni tulikuwa tuna confuse sana, lakini saa hizi mimi nikiona nawatambua kabisa.
Amen.
Huyu mama barabara, huyu mama Mhoze. Yaani nishaona ni kwa sababu kuna wakati tumeenda kwenye semina. Sasa mimi nakaa na mama barabara muda mwingi. Sasa baadaye nikakutana na yule pacha. Oh mama Matala, habari za siku nyingi, ujambo? Unaendeleaje? Yaani samahani bwana, tuko busy hapa tatu nani? Yaani kajibaraguza. Alivyoondoka sasa, pacha wake. Ndio nikakumbuka. Kumbe pacha wake. Kwa hiyo yani kama usipo hujakaa nao, yani huwezi kuwatofautisha kabisa. Ila jinsi unavyoendelea kukaa nao wanatofautiana.
Amen.
Vijana fulani nao walikuwa mapacha, mmoja alikuwa kibaka.
Baba.
Akakwapua mahali fulani kitu. Baada ya muda yule mwenyewe akaja akamuona. Akaenda kuchukua CID. Twende tukamkamate mwizi wangu. Kufika pale akasema hata mimi sijaiba. Baba mtu akasema wako wawili. Aya fulani Akaja. Yule jamaa akaanza kubabaika. Saidia anamwambia, bwana, hebu tambua mwizi wako hapo unanipotezea mimi muda. Akiangalia, au huyu aka au huyu, mimi sio mwizi bwana, mimi sijaiba. Akasema bwana, hii kesi inaishia hapa hapa. Jamaa wakasema kwa sababu walikuwa nini?
Mapacha.
Walikuwa mapacha. Haleluya. Tunaendelea na somo letu.
Amina.
Tutaangalia umuhimu wa damu ya Yesu. Kwa nini damu ya Yesu ni ya muhimu?
Amina.
Nini umuhimu wa damu ya Yesu? Mpendwa, damu ya Yesu hutumika kama ondoleo la dhambi. Tuangalie Rumi, kama naweza kufungua kwa haraka. Kitabu cha Rumi, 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 Rumi. Kitabu cha Warumi sura ya 6:23. Neno la Mungu linasema, anasema kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Amen.
Mpendwa, dhambi muda wote inapotendeka inagharimu kitu kinaitwa mauti.
Amina.
Kwa lugha nyingine inagharimu damu. Dhambi ikitendeka mahali inagharimu mauti, inagharimu damu ya Yesu.
Amen.
Dhambi imebeba mauti ndani yake. Ikipiga hodi mpendwa kwenye maisha yako, ujue dhambi inatafuta kitu fulani kuua kwenye maisha yako.
Kifo kipo. Amen.
Imekuja kuua ndoto, imekuja kuua neema ya Mungu juu yako, imekuja kuua baraka, imekuja kuondoa hatima ya maisha yako. Dhambi haiji hivi hivi.
Amina.
Haipigi hodi kwa mtu hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Haya, angalia Mwanzo 4 mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 4:7. Mtu kama amepata anaweza akanisomea. 4:7 Biblia inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni nawe inakutamani wewe. Walakini yapaswa ufanye nini? Kwa nini dhambi inakutamani? Kwa nini inakuotea? Inakupigia mahesabu.
Amen.
Amina. Inafanya nini?
Inakupigia mahesabu.
Inakupigia mahesabu. Ni jinsi gani ya kufanya nini? Ya kukuangamiza. Pendwa, mahali popote pale dhambi ikiingia haipachi salama. Dhambi inapoingia kwenye maisha yako mpendwa, haitakuacha salama. Lazima itakuja kufanya kitu. Angalia kwenye bustani ya Edeni, wakati dhambi iliingia kwa Adam na Hawa, kitu gani kilitokea? Amani waliokuwa nayo ilikufa, wakafukuzwa, wakaanza kula kwa jasho, wakaanza kuzaa kwa uchungu, magonjwa ndio yakaanza pale, na hatimaye wakafanya nini?
Wakajificha.
Wakaanza kufa. Wakati walikuwa mpango wa Mungu haukuwa huo. Ilibidi Mungu abadilishe mipango yote kwa ajili ya mwanadamu kwa sababu ya dhambi iliyofanyika mahali pale.
Amina. Amina.
Samsoni naye
Akatobolewa macho.
dhambi ilipoingia kwa Samsoni, ule uwezo Mungu aliompa wa kuweza kupigana uliishia pale. Fungua Mithali 6, Mithali 6, Mithali 6 32, kitabu cha Mithali, Mithali 6 6 32 na 33.
Amen.
32 na 33. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Aswa.
Pendwa, dhambi yote inakuja kuangamiza neema, inakuja kuwa mawasiliano yako mazuri na Mungu.
Amina.
Anasema 33 sasa, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafanya nini?
Kabisa. Haita mwacha.
Haitafutika. Mpendwa, wewe hujaona mtaani mtu akipita wanasema aisee, jamaa yule alikuwa kiwembe yule. Yaani hakuna hata binti au mwanamke alikuwa anakatisha. Dhambi mpendwa ni kama kidonda, kikipona kinaacha nini?
Alama.
Alama, jeraha, uzinzi. Utasikia jamaa yule alikuwa na pesa, lakini bwana, unajua kwa nini alifilisika yule? Wanawake bwana, mabinti walimfilisi.
Kabisa. Kabisa. Aswa.
Mpendwa, kamba ina uzinzi.
Amina.
Mungu atakusamehe,
Amina mama.
utasamehewa dhambi ya uzinzi, lakini mpendwa, jeraha litafanya nini?
Amina mama. Litabaki
Itabaki. Kwa hiyo tukae mbali kabisa na dhambi.
na dhambi.
Dhambi sio nzuri, mpendwa wangu.
Amina mama.
Dhambi imewaangusha wengi.
Amina mama.
Leo tuko hivi tunaishi sababu ya dhambi, kwa sababu wazazi wetu wa kwanza walifanya uovu.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Haya, mfalme Balak naye anamwambia Balaamu, kanilaanie wana wa Israeli. Akawalaani mara ya kwanza ikashindikana, akawalaani mara ya pili ikashindikana, akalaani mara ya tatu ikashindikana. Akasema sasa hao itakuwaje? Tuwatende ili waweze kumkosea Mungu wao. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu walijua kabisa hawa wakimkosea Mungu wao, Mungu wao atawaacha,
Dhambi itawaingia.
Mungu wao atawaacha. Ule uwepo, nguvu na uwepo walio nao kupigana vita hautakuwepo. Kwa hiyo wakasema sasa tuwafanyeje hawa watu wa Israeli? Wakasema wao wana Israeli bwana, hasa wanaume wanapenda sana wanawake na wanapenda sana kula. Kwa hiyo tutakachofanya sisi tutawaandalia chakula na wanawake waliovaa vimini.
Na wanawake.
Nadhani vimini ndio vilianzia pale.
Oho. Kabisa.
Haleluya.
Amina.
Kwa Wafilisti wale wakaandaa chakula kizuri, wakasema Mungu alishawakataza nyinyi msichangamane na Wafilisti. Kwa wa kila chakula watakuwa najisi, na kula walivyokula wakawa najisi. Amina.
Amina.
Na wale wanaume wa Israeli nao walipokuja pale wamekula, wamekunywa, wale wa binti wa Wafilisti wameshawaandaa tayari, wana lengo lao, wamewavalisha vimini na viskin tight, wakapita pale.
Nabii
Waisraeli wale wanaume
wakawaona.
wakaingia kwenye mkenge, wakazini nao. Kwa uwezo wa wana wa Israeli kupigana ukawa umeondoka. Neema waliokuwa nayo ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yao ikaondoka. Wafilisti wakawapiga, wakawatenda walivyotaka. Pendwa, dhambi ilipoingia kwenye familia ya Eli, Eli alikuwa ni kuhani na wale vijana wake kina Finehasi walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanahudumu kule madhabahuni.
Amina.
Sasa wale vijana wale wakawa wanazini pale madhabahuni, wakawa wanamkosea Mungu kwenye sadaka, kwa sababu Mungu alisema ng'ombe wale wanaochinjwa wale lazima wafanye nini? Lazima watokoswe. Wao hawataki nyama za kutokoswa, wanachukua na mauma yale makubwa wanaenda kutengeneza nyama choma. Ile ikawa ni nini? Ni chukizo kwa Mungu. Kwa Mungu akamwambia Samueli, nitafanya jambo ambalo kila atakayesikia masikio atafanya nini? Yatawasha. Kwa hiyo Wafilisti wakainuka, Finehasi na ndugu yake wakaenda vitani, vitani wakauawa. Walivyouawa, Eli alivyosikia, na alikuwa ni mzee, kitu kilichomuua kabisa akasikia kwamba hata sanduku la agano limefanya nini?
Imechukuliwa.
Limechukuliwa na Wafilisti. Kwa mzee wa watu akaanguka pale akafa.
Aka dhambi
Mkewe naye Finehasi naye alikuwa ni mjamzito. Alikuwa ni mjamzito, ikabidi ajifungue. Naye alivyosikia kwamba mkwewe kafa, mmewe kafa, wale wazalishaji wakaanza kumtia moyo, oh, usiogope. Akasema hapana, huyu mwanangu nitamuita Ikabodi, maana yake utukufu wa Mungu fanya nini?
umetimia,
Umeondoka. Dhambi mpendwa inaondoa utukufu wa Mungu kwenye maisha yako. Utukufu wa Mungu unafanya nini?
unaondoka.
Na utukufu wa Mungu ukishaondoka, ina maana Mungu mwenyewe ameondoka kwenye maisha yako.
Amina.
Pendwa, kaa mbali na dhambi, kaa mbali na uchafu, kaa mbali na uovu wote.
Amina. Amina. Amina.
Dhambi mpendwa, akiingia katika maisha yako, lazima vitu vife.
Inaua. Amina.
Lazima vitu vifanye nini?
Vife.
Vife. Kazi inaweza ikaharibika, biashara inaweza ikaharibika,
Amina. Ndio.
huduma inaweza ikafa, kipawa ulicho nacho kinaweza kikaondolewa.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi.
Dhambi.
Dhambi ni uasi. Dhambi haifai kabisa kwenye kusanyiko.
Amina.
Mungu hapendi dhambi. Ndio maana tangu mwanzo alivyojidhihirisha kwa wana wa Israeli, aliwaambia iweni watakatifu kama jinsi mimi Mungu wenu mtakatifu.
Amina. Nilivyo mtakatifu.
Hiyo statement haijabadilika hadi leo, kesho na milele.
Amina.
Mungu ni mtakatifu, anakaa na watakatifu tu.
Amina. Amina.
Dhambi mpendwa itakupeleka pabaya, itakuua kiroho, pia itakuua kimwili.
Amina. Kimwili.
Kaa mbali na dhambi mpendwa.
Amina mama.
Na Yesu atakaporudi mara ya pili, amina, kulichukua kanisa, wale watakaobaki, ndugu yangu, itabidi ujifanye nini? Ujiokoe wewe mwenyewe, kwa sababu mlango wa rehema utakuwa umefungwa, mlango wa neema utakuwa umefanya nini?
Fungua.
Kanisa limeshaondoka. Kwa mpinga Kristo anabaki na watu hapa duniani sasa.
Ukitaka kujiokoa unajiokoa kwa damu yako wewe mwenyewe. Anakukata leo kiungo kimoja, kesho cha pili, cha tatu, cha nne. Ni mateso makubwa. Anajua kabisa hawa wataweza, hawa ni wachache sana ambao wataokoka kwa mtindo huo.
Amina.
Si rahisi mpendwa. Leo hii kuna wokovu wa neema tu. Amina.
Amen.
Kwa imani unaokoka. Sasa utaokoka kwa kukatwa mkono, kwa kukatwa mguu, sikio, itakuwa ni ngumu sana mpendwa. Wengi hawataweza. Mpendwa, hii neema iliyopo itumie kabla mlango wa rehema hujafanya nini? Haujafungwa mpendwa. Hata wakati wa wana wa Israeli, wakati Mungu anawaonya kupitia Yeremia, ikafika mahali Yeremia anamwendea Mungu, anawaombea taifa la Israeli, anawaombea. Mungu akamwambia usiwaombee watu wako kwa sababu sitafanya nini? Sitawasikiliza. Mpendwa, ukizoea dhambi, mlango wako wa rehema unafungwa. Mungu anafunga. Sio lazima ufe, hata ukiwa hai. Mungu alifunga mlango wa neema wa rehema kwa Israeli wakati ilikuwa bado ni taifa lilikuwepo, watu walikuwa wanatembea, wanaishi. Lakini Mungu anaombea Yeremia, usiwaombee watu hao kwa sababu sitakusikiliza. Ina maana tayari mlango ulishafungwa. Mungu ameshaamua hawa tunawapeleka wapi? Babeli, miaka 70. Waende wakafanya nini? Wakatubie huko. Wewe mlango ukifungwa hapa ndugu yangu, hakuna cha Babeli. Unasubiri tu ufe ukapambane na huyo aliyekuumba. Haleluya. Kaa mbali na dhambi, kaa mbali na uovu. Jitahidi sana. Jitahidi, yani sio kujitahidi, yani ndivyo ilivyo. Biblia inasema jitahidi ufanye nini? Ukubalike na Mungu. Mungu akukubali. Mungu akuone. Mungu aone kwamba ajivunie wewe, kwamba ninaye mtu kule duniani ambaye nitafanya nini? Nitajivunia. Zaburi 16, watakatifu wa duniani ndio Mungu anafanya nini?
Ndio uliopenda.
Utakatifu unaanzia hapa hapa. Sio mpaka wale wanasema mpaka ukifa. Ukifa ni nini? Hukumu, Waebrania 9:27.
Amina.
Ukifa ni nini?
Hukumu.
Amina. Mpendwa, damu ya Yesu ina uwezo wa kumzuia mtu asitende dhambi.
Amina. Ndio.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kumzuia mtu asitende dhambi.
Ndio.
Pendwa, itumie damu ya Yesu.
Amina.
Na kila itwapo leo mpendwa, hakuna siku mtu utalala bila kuitaja damu.
Amina.
Kwa sababu unapoingia kwenye maombi ya rehema, damu ya Yesu inahusika.
Amina.
Kwa asilimia kubwa sana, kwa 100%. Kwa sababu damu ya Yesu ndio inatutakasa, damu ya Yesu ndio inatuosha.
Ndio. Amina.
Inatuondolea kila namna uovu, kila namna uchafu. Kwa hiyo kila siku hakikisha unaitumia damu ya Yesu.
Amen.
Ndio maana kuna madhehebu yanapotosha kuwa aliyekufa sio Yesu, ni Simoni. Kwani wanapotosha? Kwa sababu wanajua nguvu na uweza uliomo ndani ya damu ya Yesu.
Amen.
Na unapojua jinsi ya kuitumia damu ya Yesu, yani wewe unakuwa ni mtu hatari sana katika ulimwengu wa roho. Na shetani hataki watu wajue umuhimu na nguvu iliyomo katika damu ya Yesu.
Amina.
Kwa sababu neno la Mungu linasema wakamshinda kwa ile damu ya mwana kondoo. Amina. Na neno la nini?
Amina.
La ushuhuda. Kwa hiyo damu ya Yesu unapoitumia utaona mabadiliko makubwa sana katika maisha yako. Mungu atakutendea mambo makubwa sana. Na shetani hakika atakuogopa. Maana shetani anaogopa damu.
Amina.
Shetani anaogopa Amina.
Damu.
Jambo la pili, damu ya Yesu hutumika kukamilisha agano, au imebeba uwezo wa kukamilisha agano. Soma Kutoka 24 mstari wa 8. Kutoka 24, kitabu cha Kutoka 24 na ule mstari wa 8. Neno la Mungu linasema Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akasema, hii ndio damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Mpendwa, agano ni nini? Mpendwa, agano ni mkataba kati ya watu wawili au pande mbili. Unapofanya mkataba, aidha ni kati ya watu wawili au ni kati ya pande mbili. Mungu aliingia agano pamoja na taifa la wana wa Israeli ya kwamba atakuwa Mungu wao, na wao watakuwa watu wake. Atawatendea mema, atawabariki, atawalinda na kuwasaidia. Na wana wa Israeli nao wakasema, Bwana na sisi tuko tayari. Tuko tayari kukutumikia, tuko tayari kukuabudu na kusikiliza na kukutii maagizo yako yote utakayotuagiza. Na kulithibitisha agano hili, ilibidi ile damu ya ng'ombe iliyochinjwa imiminwe juu ya vichwa vyao. Amina. Kwa hiyo ng'ombe zilichinjwa, Alafu damu ikanyunyizwa juu ya vichwa vya wana wa Israeli. Kwa hiyo tayari walikuwa wameshafanya, Mungu tayari ameshafanya agano kupitia ile damu ya ng'ombe. Kwa na wao wakasema, na sisi Bwana Mungu, sisi tumekubali kabisa, tutakutii, tutafuata maagizo yako yote, chochote kile utakachotuambia sisi tuko tayari kufanya. Kwa hiyo tayari agano lilikuwa limetengenezwa pale. Na hata leo unapoenda kwa mganga, amina, unapoenda kwa mganga ili kuweka agano lako wewe na mganga, lazima kuna kuchinja. Ndio maana naambia kwa mganga, nakwambia haya, niletee shuka nyeupe, niletee jogoo mweusi, sijui niletee mchele kilo 2, nazi, sijui na nini. Kumbe mwenzio amelenga kweli, mtachinja atakufanyia agano, lakini akiondoka anakula kuku, anakula wali, anakula wali wa nazi na kuku. Wewe unakaa miezi hujala kuku, lakini unampelekea mganga kuku na familia yake. Umekwenda kufanya nini? Umekwenda kufanya agano la kukuangamiza wewe na uzao wako. Amina. Pendwa, kaa mbali na waganga. Waganga sio wazuri, ni maajenti wa shetani. Wamewatesa watu wengi sana, na mpaka leo wanaumiza watu wengi sana. Amina. Pendwa, leo hatunyunyizi tena damu, kwa sababu damu ya Yesu tayari ilishamwagika. Na Yesu hata kabla ya kuondoka alilijua hili. Alijua kwamba kuna matumizi ya damu. Sasa mimi naondoka, kitu gani kitabaki kama ishara ya damu? Akaona ni mzabibu. Amina. Akaona ni mzabibu. Kwa hiyo badala ya kunyunyiziwa tunakunywa. Tunapokunywa ile damu tunaimarisha agano letu na Mungu wetu. Tunaimarisha agano letu na Yesu. Kwa nini watu wengi leo maagano ya mizimu ina nguvu sana? Kwa nini leo watu wanateswa na wachawi? Kwa sababu hawajaimarisha agano lao na Yesu. Hawajaliimarisha agano lao na Mungu wao. Utaliimarishaje agano? Tunaliimarishaje agano letu na Mungu wetu? Kuyashika maagizo yote ya Mungu aliyoyaagiza kupitia neno lake. Pendo, unapoyashika maneno, unapolishika neno la Mungu, unapoliishi, unapotembea nalo, unaliimarisha agano lako na Mungu wake. Kwa sababu neno la Mungu ndio Mungu. Kwa hiyo hivi agano la mababu, la mizimu, la wachawi linakuwa halina nguvu kabisa juu yako. Kwa sababu tayari umeshaliimarisha agano lako ambalo lilipatikana kwa ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kwa hiyo utakuta adui hatakuwa na uwezo tena wa kuifuatilia familia yako, kufuatilia kazi zako, ajira yako, biashara zako, vitu vyako vyote unakuwa umeviungamanisha na ile agano la Yesu Kristo. Pili, ujue namna ya kutumia damu ya Yesu. Ujue jinsi wapi natakiwa nitumie damu ya Yesu kwa vipi, kama kuliimarisha agano lako na Mungu wako. Usipoliimarisha agano lako na Mungu wako, adui ataimarisha agano na Mungu wake ambaye ni shetani, ambaye ni wachawi. Atarudi, atafanya nini? Atakutenda uovu wewe. Kwa sababu ukiangaliwa katika ulimwengu wa roho, kwenye agano la Mungu haupo, kwenye agano la shetani haupo, unaning'inia tu. Kwa hiyo shetani anakuwa na access na wewe, kwa sababu akiangalia huku haioni damu, haioni damu ya Yesu. Huna agano la aina yote ambayo yeye linampinga. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana shetani kufanya nini? Kukutesa. Nilisema Ufunuo 12:11, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Damu ipi? Ni ile walimshinda kwa sababu waliimarisha agano lao na Mungu wao. Bwana akiwa upande wetu, ni nani anayeweza kutushinda? Warumi 8:31. Wengi wameokoka lakini bado wanaenda kwa waganga. Unaweza hivi ni we si Mkristo, wewe unaenda kwa waganga. Ah, bwana wewe, si unajua tena Biblia inasema jisaidie nami nitakusaidia. Wapi hapo imeandikwa? Tangu mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia hakuna mahali ambapo pameandikwa eti ujisaidie alafu na mimi nitafanya nini? Sisi anayetusaidia ni Mungu wetu. Haleluya. Mungu ndiye anatusaidia. Sisi hatuwezi kumsaidia. Hatuwezi kumsaidia Mungu ili atusaidie. Mungu anatusaidia kwa sababu anatupenda, kwa sababu alituumba, kwa sababu alitufia, alimwaga damu yake pale Kalvari. Ndio maana Mungu wetu anatusaidia. Mwanzo 26. Angalia jinsi Mwanzo 26.
Mathayo, samahani, Mathayo 26, 26, 28. Biblia inasema, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Mpendwa, Yesu akakitwaa kikombe akawaambia, nyweni. Enzi zile walinyunyiziwa vichwani, lakini Yesu alipokuja akasema, sasa mnakunywa. Hii ni damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa tunapokunywa kuna kitu kinatengenezeka katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Soma Wakorintho 1, Wakorintho 1:11, 23 mpaka 26. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku huu aliotolewa alitoa mkate. Na kisha kushukuru akaumega akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukunywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Pendwa, Agano la Kale damu iliwekwa juu ya vichwa, lakini sisi tunakunywa. Anasema kwenye Agano Jipya, kunyweni kwa ukumbusho. Yaani mkumbuke ile mauti. Tunapokula mwili na damu ya Yesu tunakumbuka ile mauti ambayo Yesu alifanya nini? Aligharamia pale msalabani. Na tunakumbuka kuwa aliyemwaga damu na akatuondolea gharama ya kutoa wanyama. Wewe kumbuka kila siku ungekuwa unatoa ng'ombe au mbuzi au kuku. Tungeweza? Tungeweza kweli? Kuku shilingi ngapi siku hizi? Aya, nani, kondoo, mbuzi, ng'ombe milioni 1. Neno nasema kila mlapo na mnywapo mnaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa tunatangaza kwamba kuna aliyetufia pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa dhambi tumekombolewa, tumewekwa huru na dhambi, tumewekwa huru na magonjwa, ufukara unakaa mbali na sisi, umasikini, kudharauliwa kote kunaondoka na uchafu wa kila namna kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu.
Amen.
Wewe na tunafanya yote hayo ili sisi tuwe mali ya Yesu kweli kweli. Na kudhoofisha yale maagano ambayo mababu na mababu zetu walifanya nini? Waliyatenda. Ndio maana ukiangalia katika ile Maombolezo 5:7 anasema babu zetu walitenda uovu. Amina. Hawapo, lakini sisi tunafanya nini? Tunachukua uovu wao. Kwa hiyo tunapoingia na gano hili la damu ya Yesu, yale yote ambao mababu zetu waliingia, walitutamkia, walifanya makafara, mazindiko, matambiko, yote tunafanya nini? Tunayafuta kwa damu ya Yesu ambayo tumefanya nini? Tumeingia nayo. Waibrania 9:12 anazungumzia pia juu ya hili agano jipya. Anasema hata lile la zamani halikufanyika pasipo nini? Pasipo damu. Waibrania, kitabu cha Waibrania 9:22, Biblia anasema na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ina maana hata wao ilibidi kuhani kila siku anaingia wapi? Madhabahuni, wanachinja kila siku, wanachinja kila siku, wanachinja. Sisi tusingeweza. Mstari wa 20 anasema hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Kwa damu ya Yesu inaitwa damu ya agano. Ndio damu iliyotumika kukamilisha ule mkataba wetu uliofanywa kati yetu sisi na Mungu wetu. Anakuwa Mungu wetu na sisi tunakuwa watoto wake.
Tatu, damu ya Yesu ilimwagika kama gharama ya Mungu kuwanunua wanadamu. Damu ya Yesu ilimwagika kama gharama ya Mungu kuwanunua wanadamu. Paulo anasema hatukununuliwa kwa vitu vinavyoharibika, bali vya thamani. Tena damu ya Yesu ni ya thamani sana, ndio iliyokununua wewe. Kuna watu ambao hawajui thamani ya wokovu wao, hawajui thamani kabisa ya kukombolewa kwao. Ndio maana wanafanya vitu vya ovyo. Yesu anapoona, yani Yesu mwenyewe anahuzunika. Kwa sababu hawa watu wanafanya nini? Wanamsulubisha Yesu mara ya pili. Unapofanya dhambi mpendwa, unamsulubisha Yesu mara ya pili. Yaani unamfanya Yesu ajisikie uchungu. Akikumbuka ile gharama aliyoitoa pale msalabani, alafu wewe unafanya vitu vya ovyo ovyo. Kwa kweli Yesu hapendi. Amen. Kaa mbali na dhambi mpendwa, usije ukamsulubisha Yesu mara ya pili. Alishakufa miaka 2025 iliyopita. Unapofanya dhambi unamkumbusha tena yale mateso aliyopitia. Kwa hiyo tuwe makini sana mpendwa, tuwe mbali kabisa na dhambi. Ndio maana ukiangalia yani jina la Yesu ni jina ambalo lina nguvu sana. Lina nguvu sana jina la Yesu. Amina. Ndio maana hata wale ambao watu wanamkashifu Yesu mara nyingi sana huwa anawatokea tena live. Mimi nimewahi sikiza shuhuda za watu wenzetu wa nani ambao huwa wanaokoka, na sasa hivi Iran wanaokoka sana sana. Basi wanatoa sana ushuhuda kuhusu jinsi ambavyo walivyokutana na Yesu. Anakuja mtu ana mikono hivi, damu zinachuruzika kwenye mikono, alafu akiangalia hata uso. Unajua hii picha ambayo inasambaa sana kwenye majarida, kwenye mitandao kuhusu Yesu. Nilisoma kwenye jarida moja, anasema kwamba sanda ile aliyokuwa amefungwa Yesu ilipatikana na ile leso iliyomfunika hapa usoni. Miaka mingi sana, nasema iko Roma, sijui ni kweli. Wanasema kwamba wale watu ambao, kuna watu ambao mtu akikuangalia hivi anakuchora. Anakuchora kabisa, sura yako kabisa inatokea. Sasa anasema walichukua ile leso ile na ile sanda wakaviweka pale chini. Wakaja wale watu wakaanza kuunganisha, wakaanza kuchora, wanachora, wanachora, ndio ikatokea ile picha ambayo ambayo ni picha common sana ya Yesu. Ukiangalia kwenye nani, kwenye kuigiza wapi, unaona wanaigiza kutumia ile picha. Kwa nasema sio picha tu kwamba mtu alibuni, hapana. Walipata ile sanda pamoja na ile leso aliyokuwa amefunikwa Yesu, maana alipofufuka vilibaki. Kaondoka tu yeye mwenyewe, vile vilibaki pale. Kwa walichukua vile wakaviunganisha, afu wakatengeneza sketch. Akaja mtu akaunganisha ile picha. Kwa hiyo nadhani siku tukimuona Yesu ndio tutajua kama ile picha ni yake au vipi. Haleluya. Tamani sana kuwepo siku ile. Haleluya. Tutalinganisha hii ndio picha kweli ambayo tunaiona kila siku ya Yesu. Kwa sababu tunasema tunatembea kwenye bonus. Amina. Miaka imeshaisha. Kwa tunatembea kwenye bonus. Ufunuo 5:9 ile inasema wakaimba ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Kwa wapendwa, sisi tumenunuliwa na Bwana. Amina. Sisi tumenunuliwa na Bwana, na baada ya kutunua akatuhamisha. Wakolosai 1:13-14, alituhamisha toka nguvu za giza, akatuokoa, akatuingiza katika pendo lake. Kwa hiyo kwanza alituokoa, alafu tena ametuhamisha. Mpendwa, kubali kununuliwa. Kuna wengine hawajakubali kununuliwa kabisa kikamilifu, bado wako nusu nusu. Kwa Yesu wapo, kwa waganga wapo, kwa mizimu wapo. Ndio maana wachawi wanawasumbua. Kwa mfano wewe umeenda Kariakoo, umenunua nguo yako nzuri, shati, sijui gauni, umekuja umeweka kabatini. Ukishaleka kabatini gauni lako, yani yule mwenye duka tena yule umeshaachana naye, hawezi tena kuja akakwambia Mama Matala, le gauni langu bwana ulinunua kwangu, naomba ulivae siku fulani, siku fulani, siku fulani. Hapana, hawezi kukupangia jinsi ya kutumia ile gauni. Amina. Sasa na sisi tumeshanunuliwa na Yesu. Lazima tufate nini? Tufate masharti na masharti ya Yesu. Lakini sasa kuna wengine bado wako madukani. Bado yule mwenye duka anawa control. Anawaambia bwana, hii nguo vaa siku fulani, siku fulani, siku fulani. Hapana. Ukishanunuliwa na Yesu basi kubali kuwa control na Yesu.
Lakini unakuta watu wamenunuliwa na Yesu, lakini wanataka kujicontrol wenyewe. Yesu anasema fanya hiki, wao wanataka kufanya kile. Watu wanataka kufanya hiki. Sisi ni nguo mpya, tumenunuliwa na Yesu, ametoka kwenye kabati lake. Akwambia Bwana, nenda katumike hapa, unatakiwa ukatumike hapa. Akikwambia unatakiwa kufanya hiki, uende hiki. Kaa mbali na dhambi, kaa mbali na uchafu, mtumikie Mungu, mfanyie Mungu ibada. Njoo kanisani, kwenye Bible study, kwenye maombi, kwenye mikesha. Hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafuate, kwa sababu sisi tumenunuliwa. Sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Amina. Kuna watu wengine bado hawajakubali kununuliwa. Mpendwa, kubali kununuliwa. Kubali kununuliwa, fuata masharti yake. Uwe Mkristo uliobeba nguvu na uwezo wa Mungu. Amina. Tunafundishwa na mafundisho kila siku hapa. Jamani, bila kuwa na nguvu, bila kuwa na uwezo, ngumu sana kumshinda shetani. Mpendwa, shetani ni mjanja. Haleluya. Shetani ni mjanja, anaangalia interest yako ni nini. Kama wana wa Israeli, alijua hawa wana vyakula na wanawake. Amina. Anajua hawa ndio nitawapata hapa kwa urahisi. Na wewe shetani kila siku anakufuatilia. Na shetani hachoki. Wanasema anafanya kazi 24 hours. 24 yuko kazini. Wanasema shetani hayuko mahali pote kama jinsi Mungu wetu alivyo. Lakini ana mawakala karibia dunia nzima. Amina. Ambao wanawatumia, ambao wanamfanyia kazi. Sasa ndugu yangu, usipokuwa macho, usipokuwa kiafu, yani shetani yani hata kuacha. Kwa sababu anatafuta mateka. Amina. Anatafuta mateka. Damu ya Yesu, namba 4, anasema damu ya Yesu ni kibali cha kupaingia patakatifu patakatifu. Mpendwa, enzi zile kabla ya damu ya Yesu kumwagika, haikuruhusiwa mtu yote yule kuingia patakatifu pa patakatifu. Alikuwa anaingia kuhani tu, na walikuwa wanachinja ng'ombe. Kwa hiyo kila siku kuhani alikuwa anachinja ng'ombe kwa ajili ya dhambi zao za kila, kwa sababu wana Israeli walikuwa wanafanya dhambi kila siku. Kwa hiyo ilibidi ni ng'ombe moja kila siku anachinjwa, kila siku anachinjwa, kila siku anachinjwa. Yaani ng'ombe 365 kwa mwaka. Zilikuwa ng'ombe nyingi sana. Na kila mara kuhani akitaka kuingia pa patakatifu, basi inabidi damu imwagike pale. Na kuhani ndo anachukua maombi yetu, anaenda nayo mle. Na lazima ajitakase. Wanasema kwamba alikuwa anafungwa kamba. Wakisikia kimya wanajua huyu tayari. Wanavuta tu. Maana hakuna mtu aliyekuwa anaruhusiwa kufanya nini? Kuingia patakatifu pa patakatifu. Lakini sasa damu ya Yesu ilivyomwagika pakawa sasa wazi. Kwa sasa hivi kila mtu ana uweza wa kufanya nini? Wa kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa sababu ile pazia baada ya Yesu kufa, lile pazia lilipasuka. Kwa watu wakafanya nini? Wakaweza kuingia patakatifu pa patakatifu. Na utaona kwamba zamani kulikuwa na sadaka nyingi sana ambazo watu walikuwa wanatoa. Leo watu wanalalamika, nani mambo ya sadaka sadaka amezidi. Hapana. Yaani Agano la Kale kulikuwa na sadaka nyingi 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 mno mno. Sadaka za dhambi, sadaka za unga, sadaka za amani. Yaani kulikuwa na sadaka. Yaani na mtu anatakiwa aende nazo zote kanisani. Hapa ukisema tu michango michango, bwana watu wamesema kila siku michango, kila siku michango. Tena nashukuru Mungu hapa michango haipo. Makanisa mengine ni changamoto mpendwa. Makapu kama matano sita yamepangwa mbele hapo. Wameweka na nani na makaratasi. Si sadaka ya nabii, sadaka ya kawaida, fungu la 10, sadaka ya ujenzi, sadaka ya wajane, sadaka ya yatima, si sadaka ya nani. Hapa pote pangekuwa pamejaa makapu. Na kila kapu limeandikwa, limeandikwa, limeandikwa. Lakini Agano la Kale watu walikuwa wanatoa. Kuna ile sadaka leo aliyomtolea Mungu Suleiman wakati anazindua lile hekalu la Bwana. Yaani ukipiga kwa hesabu ya leo ni karibu 2 bilioni. 2 bilioni. Sijui ng'ombe wangapi, mbuzi wangapi. Sijui, yaani kwa kweli ukipiga mahesabu kwa bei ya leo ni karibu bilioni 2. Na anatoa leo sadaka bilioni 2. Wengine tu hata 10,000 anasema, sisi bwana sadaka za nini? Yesu sashamaliza kila kitu msalabani.
Kwa hiyo hamna haja ya kutoa masadaka sadaka ya sijui mengi. Pendwa, Yesu siku ile alikaa hekaluni, aliangalia nini? Sanduku la nini? La hazina. Amina. Amekaa, lakini ilipofika wakati wa sadaka akafanya nini? Akawa makini sana katika kuliangalia lile sanduku la hazina. Na watu wakaanza kuweka, kuweka, kuweka. Baadaye akasemaje? Wote mmetoa nini? Ziada. Ila huyu ametoa alichokuwa nacho cha mwisho. Kwa hiyo mpendwa, Mungu anahusika sana na sadaka. Amina. Mungu anahusika sana na sadaka. Mpendwa, chunga unatoa nini kwa Bwana? Unatoa nini? Unamtolea Mungu nini? Wengine miaka mitatu minne buku tu, buku tu, buku tu. Hivi kweli mwaka wa kwanza buku, mwaka wa pili buku, mwaka wa tatu buku, mwaka wa nne buku. Yaani wewe huongezeki. Yaani wiki nzima iko tukaanza kupiga mahesabu, wewe umekula buku. Umekula buku ndugu yangu. Umekula buku. Jamani, Biblia inasema usijiwekee hazina. Tuweke wapi? Maana Yesu alijua kabisa hapa duniani kuna hatari za wezi kufanya nini? Kuwaibia. Wangapi wanalalamika kila siku wameibiwa? Na kuibiwa kuna kuibiwa kwa nia nyingi. Yaani chuma ulete mpendwa, sio yule anayefanya biashara tu eti. Chuma ulete mpendwa ziko za aina nyingi. Unapata hela unapita wewe unakuta mitumba sio na nini, unaona mitumba ambayo hata uivai. Chuma ulete hiyo mpendwa. Hiyo hela si bora ungempelekea hata Mungu. Kwa chuma ulete mpendwa ziko za aina nyingi. Ziko za aina nyingi sana. Yeye anapoteza hivi hivi. Mwingine unatoka na hela zako nyingi tu. Unafika nyumbani unapaka unachukua karatasi. Unaanza kupiga hesabu. Si nimenunua nini? Hiki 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 hiki. Unaona hela imeshaisha. Hujamtolea hata Mungu. Amina. Mtolee Mungu, Yesu atunze hela zako. Amina. Yesu akutunze hela zako. Jiwekee kiwango kwamba mimi jamani, mimi yani siwezi kutoa sadaka chini ya 5,000. Siwezi kutoa sadaka chini ya 2,000. Siwezi kutoa sadaka chini ya 20,000. Sasa mpenda buku buku buku. Hivi kwani hata mtu akisema naomba nitumie hela ya vocha, sijao nitumie hela ya soda, utamtumia 1,000 kweli? Kwanza hata hiyo 1,000 ataitoaje? Ataitoaje 1,000? Ataitoaje 1,000 jamani kwenye simu? Hiyo soda itatosha? Sasa huyo tu ni mwanadamu, yani huwezi kumpa hiyo 1,000. Sasa kama mwanadamu mwenzio huwezi kumpa 1,000. Inakuwaje Mungu nampelekea buku? Inakuwaje Mungu nampelekea buku? Jamani tujitathmini sana. Mungu anahusika na sadaka. Sadaka unazo mpendwa, huko unajenga huko. Unavyoweka sadaka mahali hapo huko unafanya nini? Jiwekeni hazina mbinguni ambako hakuna mwizi. Wanasema nini kutu? Kutu nasema ni joka likubwa ambayo kazi yake ni kutafuna tu, ni kutafuna tu, ni kutafuna tu, ni kutafuna. Kwa hiyo wewe huko duniani hapa nondo ndo anatafuna. Nondo sina kutu ndo anatafuna mali zako, wanatafuna, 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 wanatafuna. Huko hujengi. Wapendwa, hapa duniani hapa tunapita. Haleluya. Kuna CV ya duniani na CV ya watu wanahangaika kutengeneza ma CV hapa, wanasoma si ma PhD, sijui manini, sijui manini. Pendwa, hapa miaka 70, 80, ukiwa na bahati 90. Huko matrilioni ya miaka, amina. Milele na milele na milele, na kuna CV yake. Kwa unapotengeneza CV yako ya duniani, hakikisha unatengeneza na CV ya wapi? Viende sambamba. Ili siku nakata roho basi CV yako kule inang'aa. Amina. Yesu anakupokea anasema karibu mwanangu, njoo fanye nini? Upumzike. Amina. Wapendwa, sadaka zina umuhimu. Wasema kila mtu anajitengenezea mahala pa kukaa. Sadaka yako ndio itafanya nini? Na sadaka sio hela tu, hata muda. Unatoa muda kiasi gani kwa ajili ya Bwana? Kuna mtumishi wa Mungu anasema lazima utoe 10% ya muda kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Siku ya masaa 24. Angalau masaa 2 na dakika 40 unatoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Fanya kazi, tembea unakotaka, Lakini hakikisha Bwana anafanya nini? Ana sehemu yako ya 10. Wangapi wanatumia masaa 2 na dakika 40 kila siku kwa ajili ya Bwana? Kwa kweli Bwana atuhurumie. Amen. Bwana atupe neema. Jamani, wanasema njia ya kwenda mbinguni ifanye nini? Nyembamba. Alafu imesonga, sio nyembamba tu. Yaani unapita, yani ni kazi, amina. Lakini inayoenda upotevuni. Pana, nakwambia jamaa mmoja alichora picha. Jamaa wanapita kwenye njia pana, nakwambia wa mama, nakwambia wanene, nakwambia wamejitwisha, nakwambia viroba vikubwa, nakwambia imeandikwa usengenyaji, uzinzi, uasherati, sijui tabia mbaya, sijui nini na nini, nakwambia wanajimwaga tu, nakwambia kwenye njia pana. Amina. Wanakwenda tu, hawana wasiwasi. Shuhudia kwenye njia nyembamba sasa. Kakamba tu nakwambia kwenye bonge ya daraja, daraja yenyewe nakwambia kauzi. Ndio kamewekwa kwenye daraja, unapita sasa kwenye kale kauzi. Unapita. Wengine wanadondoka, wanaishia majini. Yaani jamani, among the few, yani kati hao wachache, pendwa, tuwepo. Tuwepo, haleluya. Tupite kwenye hiyo njia hiyo nyembamba. Waebrania 9:12. Waebrania tunakwenda kumalizia wapendwa. Waebrania 9:12 inasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa wapendwa, Yesu alipaingia patakatifu patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Zamani waliingia na damu ya wanyama, lakini leo sisi tunaingia tu kwa damu ya Yesu. Kwa siku alipoteswa damu yake ilimwagika na pazia, nimesema kwamba likapasuka. Kwa hiyo sisi leo tunaingia tu patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo damu ya Yesu ni kibali cha kupaingia patakatifu. Kwa hiyo kisheria sisi tuna mamlaka ya kuitumia damu ya Yesu wakati wowote na popote pale. Tuna hati ya kisheria. Tuna hati ya kisheria ya kutumia damu ya Yesu. Kama vile wanasheria. Simeshasikia wanasema wakili msomi. Simeshasikia? Wale wana hati za sheria za kutetea watu. Mimi tu siwezi kujipeleka pale, nimekuja kumtetea fulani. Haya tupe certificate yako, tupe hati yako ya kutetea watu. Huna, huwezi kuwatetea. Hata wahasibu na wenyewe pia na wenyewe wanaitwa certified public accountants. Kuna na wana mihuri yao. Ushapata CPA nadhani una practice kama si miaka mingapi, alafu unapewa ule muhuri. Na kuna wafadhili wengine hawawezi ku audit accounts mpaka hizo nani hesabu zimekuwa certified na au certified au zimetengenezwa au zimewaridhisha hawa wahasibu wenye CPA. Kwa na sisi kisheria sisi Mungu ametupa mamlaka, Mungu ametupa hati ya kuitumia damu ya Yesu. Kwa hiyo sisi tunaitumia popote tunapotaka. Hatujawekewa mipaka kwamba utumie damu ya Yesu wapi, sehemu gani, hapana. Popote pale sisi muda wote ule tunaweza kuitumia nini? Damu ya Yesu. Na nishasema damu ya Yesu haina mbadala. Wanasayansi wenyewe wameshindwa kabisa kutengeneza damu. Ndio maana mtu akiumwa lazima awekewe damu tena ya group lake. Alafu wapendwa, sisi ni watumwa tusiokuwa na faida. Ni watumwa? Yani hata tungemtumikia Mungu kwa kiasi gani, hatuwezi kuilipa ile gharama ya Yesu. Zamani watumwa unanunuliwa baada ya miaka 7, 10, 15 unaachiwa. Maana umeshalipa. Sisi hatuwezi kuilipa ile damu ya Yesu. Kwa sisi ni watumwa, tutakaa na Yesu mpaka anarudi. Amina. Waebrania 4:16. Waebrania 4:16. Neno la Mungu nasema 4:16, Biblia inasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya Ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Pendwa, sisi wote ni makuhani. Amina. Tuna ujasiri wa kukaribia kiti cha neema, na neema ya Mungu imefunuliwa kwetu. Angalia Tito 2:11 mpaka 14, neema ya Mungu imefunuliwa. Tito 2:11 anasema, maana neema ya Mungu yawaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Pendwa, neema ya Mungu imefunuliwa. Na kuna neno la Mungu linasema usitumie neema ya Mungu bure. Amina. Usitumie neema ya Mungu. Unajua kabisa huwezi kufanya. Jamani, tukutane hapa si tarehe fulani na nne. Kwa neema ya Mungu nitakuja. Lakini unajua kabisa moyoni kwamba ufanye nini? Huji. Yaani watu wengi wamezoea sana. Oh, mpendo, yaani kwa neema ya Mungu. Wakati anajua kabisa haji. Usitumie neema ya Mungu bure. Utahukumiwa mpendwa. Ndio iwe ndio, hapana iwe hapana. Jamani, mimi sitakuja. Na shida hii na tatizo hili na tatizo hili. Nasema mimi najua mnakuja wengi, lakini mkikuja hapa mtajikuta wawili. Watu wanaitumia neema ya Mungu. Mpendwa, usitumie neema ya Mungu bure. Mpendwa, leo kupitia damu ya Yesu sasa tutakwenda kurejesha kila kitu chetu kilichoibiwa. Haleluya. Shetani ameiba vingi. Ameiba vingi sana, amina. Na kupitia damu, na kupitia damu ya Yesu. Hebu tulithibitisha agano letu na Mungu wetu. Unapolishika agano, unapokaa kwenye agano, inakuwa ni ngumu sana shetani kufanya nini? Kukunyanyasa, kukutesa. Shetani anaogopa sana damu. Kwa sababu damu ndio ilifanya nini? Iliyomaliza pale msalabani. Ndio maana alikuwa anatafuta kila mbinu hakikisha kwamba Yesu afanye nini? Yesu haendi msalabani. Ndio maana hata Petro wakati ule anataka kumzuia Yesu. Yesu anamwambia, shetani wewe fanya nini? Toka mbele yangu. Amina. Kwa sababu yule alimvaa tu ni Petro ili kuhakikisha Yesu afanye nini? Haendi msalabani. Kwa sababu shetani anaijua damu. Shetani anajua nguvu iliyomo katika damu ya Yesu. Ndio maana mpaka leo anachinja tu wanyama. Mungu wangu wa mbinguni,